Wanavyokuambia kwamba mapenzi yana run dunia ama mapenzi yanaendesha dunia, inawezekana usiwaelewe, lakini kisa cha leo kitakufanya uweze kuelewa kwamba ni kweli mapenzi yanaiendesha dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tutizame moja kati ya mkasa wa kweli, mkasa ambao inawezekana utakuacha mdomo wazi na utabaki ukiamini kwamba ama kweli kuna watu wameumbwa kupenda na watu wamejaliwa upendo. Kuna mwanamke ambaye anafahamika kama Rebecca Mendez. Huyu hapa ni raia wa huko Mexico. Mwaka 1971 mpenzi wake alipotelea baharini akiwa katika shughuli za kila siku alizokuwa akizifanya. Huyu bwana alikuwa ni mvuvi. Sasa baada ya jamaa kuweza kupotea, huyu mwanamke aliyefahamika kama Rebecca, yeye aliendelea kwenda kumngoja mpenzi wake huyo kila siku ifikapo asubuhi hadi jioni, akiwa na vazi la harusi tangu mwaka huo 1971 hadi alipoweza kufariki mwaka 2012. Kila siku aliweza kuonekana ufukweni, na yote hiyo alikuwa na imani kwamba mpenzi wake atarudi. Ndio maana kila siku mimi nakwambia duniani ama kweli kuna binadamu na viatu. Sasa hawa ni moja kati ya binadamu ambao walionyesha maana na thamani ya upendo wa kweli. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri kila siku. Ungana nami hapa hapa, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki duniani, kuna wimbo mmoja wa Kimexico unaitwa En el Muelle de San Blas, ukiwa na maana kwa tafsiri ya Kiswahili kwamba kwenye geti la San Blas. Wimbo huu umeimbwa na kundi la muziki kutokea huko Mexico linalofahamika kama Mana, wanaofanya kazi zao za muziki tangu mwaka 1986 huko. Mungu anawapa watu vipaji kuweza kuelezea na kuainisha yale mambo ambayo wanaamini wao yanaweza yakateka hisia za binadamu, kama jambo hili lilivyoweza kuteka hisia za watu wengi duniani. Wimbo huu waliweza kuuachia rasmi mwaka 1998, lakini pia wimbo huu unapatikana katika albamu yao ya tano ya muziki walioweza kuachia ikiwa na nyimbo 12 inayofahamika kama Sueños Líquidos walioachia mwaka 1997. Sasa wimbo huu umeweza kuelezea historia ya kweli kabisa iliyoweza kumtokea mwanamke anayefahamika kama Rebecca Mendez Jimenez ambaye alikuwa ni raia wa Nayarit huko Mexico, ambaye kiukweli alikuwa akienda kila siku baharini katika sehemu za ufukweni kila siku akiwa na vazi la harusi akimsubiri mpenzi wake aliyeweza kupotea. Ama kweli mapenzi yanauma. Inaelezwa kuwa mpenzi wake huyo alikuwa naye katika hatua ya uchumba. Aliondoka akidai anaenda kuvua samaki baharini, lakini hakuwahi kurejea tena na hata mwili wake haukupatikana baada ya kufariki kwa dhoruba la baharini huko. Rebecca aliendelea kumsubiri ufukweni mpenzi wake kila siku akiwa katika vazi la harusi tangu mwaka huo 1971 mpaka siku aliyoweza kufariki Septemba 16 ya mwaka 2012 akiwa ni mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 41 tangu mpenzi wake huyo alipoweza kupotea. Wimbo huu wenye urefu wa dakika 5 na sekunde 51 ambao uliachiwa rasmi mwaka 1998 ukimwelezea mwanamke huyu aliyekuwa akimngoja mpenzi wake ufukweni kila siku tangu mwaka 1971 na aliweza kuendelea kumngoja hadi siku aliyoweza kufariki mwaka 2012. Ama kweli dunia ina mambo mengi sana ambayo inawezekana hata wewe yatakupa maswali mengi sana kuweza kuamini kama kweli yapo. Sasa tusimalize hivi hivi, wacha nikupe story ya mwisho kuhusiana na kitabu cha kipekee, kitabu ambacho wengi wanaita ni kitabu cha kisheitani. Kitabu hichi unachokitazama kinaitwa Shadow from the Wall of Death, kilichoandikwa mwaka 1874 na bwana mmoja anayefahamika kama Dr. Robert Keyes. Hiki ni kitabu hatari zaidi duniani ambapo unaambiwa kurasa zote zilitengenezwa kwa sumu kali ya aseniki. Ukitaka kusoma ni lazima uvae gloves, la sivyo unakufa. Kuna nakala mbili tu, ulimwenguni kote na wala hazijawahi kuongezeka. Bana we, ama kweli kila siku nikikwambia kwamba duniani kuna maajabu, dunia ina mengi, weka kimya tu, zeni tafakuri, fungua kurasa, ungana nasi, utafahamu mambo mengi sana. Kitabu hiki kinapatikana katika maktaba ya dawa ya taifa ya huko United States na katika chuo kikuu cha Harvard kitengo cha afya, na hizi mbili ndizo sehemu pekee ambazo unaweza ukakipata kitabu hiki, kitabu cha kipekee kuwahi kutokea duniani. Robert aliweza kutengeneza kitabu hiki kinachoua ili kufikisha ujumbe kwa watu juu ya hatari ya ukuta wa rangi ya aseniki ama wallpapers. Katika miaka hiyo kulisambaa sana wallpapers zilizokuwa zimetengenezewa kwa sumu zikiwa na lengo la kuwamaliza na kuua watu duniani. Miaka hiyo ilikuwa ni miaka 1870. Jumuiya ya madaktari wa Amerika ilikadiria kuwa asilimia 65 ya wallpaper zote nchini Amerika zilikuwa na kemikali ya aseniki. Licha ya kwamba kitabu hiki kinakutaka uvae gloves kabla ya kuweza kukishika, lakini pia chenyewe kimezungushiwa nylon ngumu ili kuepusha madhara, kwani inaelezwa sumu hiyo ina mionzi mikali yenye madhara makubwa sana kwa ngozi ya binadamu na kwa afya ya binadamu pia. Bana we, nikikwambia duniani kuna mengi inabidi uamini. Kama hauamini, ingia kutana nasi kila siku, tutakupa makala nzuri zilizoshiba ambazo zitakufungua na kukupa tathmini ya vitu vyote vya ajabu vinavyopatikana duniani. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star na hii ndiyo chaneli yako pendwa ambayo kila siku ninakupa historia na makala nzuri ambazo unaenjoy kuzifahamu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, siku njema iwe nawe, tunakupenda sana.